Habari ndugu wateja wetu, naitwa Victory Senge, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja TANESCO Shinyanga. Tunaomba radhi kwa wateja wetu kwa kukosekana huduma ya umeme kuanzia jana usiku saa 8. Hii ni kutokana na changamoto ambayo imebidi tufuatilie chanzo cha tatizo ni nini na kukuta kwamba kuna maeneo watu walikuwa wanasafisha mashamba. Sasa katika kusafisha mashamba kilichotokea ndo hiki hapa kama kinavyoonekana, nguzo zimeungua na ziko chini. Na hii ni moja, iko nyingine pia kule inaendelea kuungua na imepelekea sasa baadhi ya wateja wetu kukosa huduma ya umeme kuanzia hiyo jana usiku saa 8 mpaka hivi sasa tunapozungumza. Maeneo yanayoendelea kuathirika ni kuanzia Uzogole, Old Shinyanga, Ning'wa, Chibe, Mwalugoye, Pandagichiza, Mwalukwa, Mwamakalanga, Nindo, Bugayambelele, Nyamalogo, Shatimba na maeneo mengine ya jirani. Na pia tunapenda kutumia nafasi hii kutoa elimu kwa ufupi kwa wananchi. Tunaomba wananchi hasa katika kipindi hiki ambacho mnaendelea na usafishaji wa mashamba, tuzingatie usalama wa miundombinu ya umeme. Tunapofanya usafi katika mashamba yetu, usianzishe moto eneo ambalo unaona kuna sehemu miundombinu ya umeme imepita. Hasara yake ni kubwa sana kwa serikali, lakini pia kwetu sisi wananchi. Kama tunavyoweza kuona kwa sisi wananchi wa Shinyanga, wateja wengi sasa hivi wanakosa huduma ya umeme. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wenye viwanda vidogo, biashara zimesimama, mashine hazifanyi kazi, watu majumbani leo ni weekend lakini hakuna huduma ya nini? Ya umeme. Kwa hiyo naomba tujitahidi wale wenye mashamba, kabla hujaanza kufanya shughuli zako ambazo unaona zinaweza kusababisha hatari, safisha lile eneo kwa kupalilia, wanasema palilia kuzungushia nguzo, ili hata moto ukifika katika ile eneo usilete madhara kwenye miundombinu ya umeme. Tunapenda kusisitiza hilo. Hii imekuwa ni changamoto sasa, tunaona hii ni mara ya pili. Kuna eneo jingine tena wiki iliyopita ilitokea changamoto kama hii hii, mtu anasafisha mashamba na kilichotokea ni hiki hiki ambacho tunakizungumzia sasa hivi. Nguzo ziko chini, miundombinu iko chini, kwa hiyo inabidi tena tuanze kutumia gharama nyingine kuhakikisha kwamba tunabadilisha hizi nguzo na watu wapate umeme kwa wakati. Tunarudia tena kuomba radhi wale wote wanaendelea kuathirika. TANESCO tupo kazini. Mafundi wetu hivi sasa wanakuja hapa site ili kurekebisha hizi nguzo, kubadilisha na huduma irejee. Tunaomba uvumilivu wenu kwa hiki kipindi ambacho bado mafundi wanashughulika ili kurejesha huduma ya umeme.
Kwa jina naitwa Ibrahim Masunga Shigi, ni mjumbe halmashauri ya kijiji Seseko. Na kweli tumefika kwenye tukio la kuungua kwa nguzo za umeme maeneo haya hapa ya Mtonimwa, na kweli tumekuta hizi nguzo zimeanguka, nguzo mbili ambazo zimeungua na umeme. Na kweli ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu ukiangalia watu walioenda kuchoma pale wamechoma na nyasi zikiwa nyingi na kusababisha kuungua kwa hizo nguzo, zimeanguka zote. Nilikuwa na shauri kwa wananchi wote wa kijiji cha Seseko kwa ujumla, tuache kuchoma mashamba yetu holela, ambapo unaona nyasi ni nyingi na unaona kwamba hivi kuna chanzo cha umeme ambapo TANESCO wamepitisha, yani inaleta hasara na inaleta hasara kwa sehemu mbalimbali, na hasara yake inakuwa ni kubwa mno. Kwa maana hiyo, yani tunawaomba sisi kama viongozi wenu mzidi kuwa makini na kuwabaini watu ambao wanafanya tukio kama hili.
Habari ndugu wananchi, naitwa Paul Maisori, afisa usalama TANESCO mkoa wa Shinyanga. Leo tarehe 5 mwezi wa 10 tuko maeneo ya Seseko. Tumekuja kwenye eneo la tukio hapa, kuna uharibifu wa miundombinu ya shirika baada ya watu wenye uchu wa kuandaa mashamba kuchoma moto mashamba yao kwa ajili kujiandaa kwa kilimo cha msimu ujao, na hatimaye wakachoma miundombinu ya TANESCO na umeme umeshuka chini, na hivyo kupelekea umeme kuzimika na watu kukosa umeme kwa takriban sasa siku nzima kutoka jana saa 8 mpaka leo watu hawana umeme katika vijiji mbalimbali. Tukio kama hili kwa kweli limetusisimua hata sisi, kwa sababu elimu kama hii tumeweza kuitoa katika vipindi mbalimbali tofauti tofauti, tukiwaelimisha watu namna ya kufanya wanapokuwa wanataka kuandaa mashamba yao, kwa sababu tunajua kabisa kwamba wananchi wa Shinyanga wana tabia ya kuandaa mashamba kwa kuchoma moto. Tumekuwa tukitoa elimu kwa kuambia Kwamba watengeneze, wapalilie kuzunguka nguzo zetu ili kusudi wanapokuwa wanachoma mashamba basi moto usiweze kuharibu miundombinu. Lakini wamekuwa wakichoma kwa makusudi bila hata kuandaa kisahani au kuzungukia kupalilia eneo nguzo husika. Na sasa angalia hasara serikali inaendelea kupata hasara kwa baada ya kuchoma moto huo, na nguzo sasa mbili, nguzo hii hapa kama unavyoona inaendelea kuungua na nguzo pale mbele pia inaendelea kuungua baada ya kuchoma na moto. Hivyo kupitia tabia hii tumeona kuna haja sasa ya kuwa makini, na pale wanapofanya hivyo na wakati elimu wanayo, basi hatua kali zitakwenda kuchukua. Tukianza na huyu aliyefanya hivi, kwa sababu hakuna namna, anajua alichokifanya, na hivyo tunaenda kuchukua hatua kali za kisheria pamoja na kumfikisha polisi, na polisi pia tutamfikisha mahakamani aende akajibu shtaka lake la kuhujumu miundombinu ya shirika. Asanteni sana.
Majina anaitwa Godrick Gaston, ni fundi TANESCO. Kweli kuna tukio limetokea la kuchomwa kwa nguzo. Tulipata taarifa, mafundi tukaingia site kupatrol. Tulipo patrol tumekuta nguzo mbili, moja intermediate, yani nguzo ya kupitiliza. Baada ya kubaini kwamba kuna tukio hilo la kuchomwa kwa nguzo, tukawa tumewashirikisha wahusika ambao inatakiwa watoe taarifa, kwa maana ya mimi na mafundi wenzangu tunashirikiana ili kuhakikisha huduma ya umeme inarejea haraka iwezekanavyo.